Yo, Devirui, daddy, daddy.
Ni Katarbo.
Eyo gusto.
Let's sound tukichanganya cup, changanya cup, changanya cup. Let's sound tukichanganya cup, changanya cup, changanya cup. Basi piga sherehe, tunapiga sherehe. Basi piga sherehe, tunapiga sherehe. Basi piga sherehe, tunapiga sherehe. Basi piga sherehe, tunapiga sherehe.
Hawa mamaza nadai kukuwa na form ni kuwa na sisi. Tumisale na jidai nataka zido sitaki kuchizi. Kunifikia walai moro na kuimiza kupiga tizi. Kangezekana ni claim takuwa the king of hip hop Kisii. Kesho nipate kwa ofisi kama unataka ka meeting. Vile masimba na kaa ni lazima waseme machizi ni sisi. Vile masimba na tesa ni lazima waseme mazishi ni sisi. Kani kolabo nataka mwenzangu ni ganji na saka ni dish. Sijashika mic lakini na mani ndakuwa nazo mingi ndashika tambili lakini samawa za kili nitakuwa lini na pando kichwani na mingi mistari bado kitambo kama kasaba na ngoja na sasa sitaki kufilisika nikirusha siwezi kurudisha kurudi nyuma nayo nitalipa nataka kufunza na burudisha wakazi ni kazi the niggas are trying so hard to copy masimba nyacheki tanadi kijauri Kisii Nairobi Mombasa Kigali nipate shughuli ninunue kagari nifanye shughuli niendeshe kagari kwa hizo shughuli dijendo askari tunalinda msiki twachunga zilaini kutunga mistari kufunga mabaki bila kifumba macho sini hatari na.
Hello guys, welcome to ASHERI Home TV. This is your probably number one online TV. Today episode we have my guys from hometown, the guys who are wanapiga industry mbaya sana. Those guys wenye hawajajulikana kwa industry. Nataka leo tupige interview na wao. These guys wako na challenges mingi guys. Tunafaa kuwa support na tunafaa kuwa subscribe to their channels by the way. Like this is how we are building this big big society. Welcome to ASHERI Home TV. This is your number one online TV. Nataka before we start everything in this channel for now, in this video, nataka to subscribe in this channel. We are on our road to 500 subscribers and even to 1000 subscribers. In just four, guys, let's subscribe. 1, 2, 3. Ops, msana watch and subscribe. Keep the notification all manze, at least the next episode ikidrop isikuache nyumba. Today nataka kuhang out na I have my guy hapa anaitwa Wizzy Trevi. Wizzy Trevi, yeye unaweza come. This guy is known as Wizzy Trevi.
Yeah, nasikia.
Ama unaitwaje?
Ah, ni Wizzy Trevi, Wizzy Trevi.
Wasema hauko audible.
Ah, ni Wizzy Trevi.
So nataka Wizzy Trevi ajiintroduce, aseme anafanya kazi gani, yeye ni musician, anaimba nini. Nataka mkimsupport mnajua huyu jamaa anaimba nini, anaimba nini. What's your music?
Okay.
Music yako unaifanya, unafanya pop, hip hop, nini?
Okay.
Explain about your music.
Okay, muziki yangu ni mimi napiga hip hop, napiga hip hop rap. Yeah, hapo ndo
Before we start everything, these guys wanaweza kufollow wapi?
wanaweza ni follow at IG, naweza nipata Wizzy Trevi.
Wizzy Trevi.
Yeah, Wizzy, yeah, pia Facebook Wizzy Trevi. YouTube naweza nipata Wizzy Trevi.
Okay guys, today nataka kwanza before we start everything, nataka like hawa sio pitia challenges most na tujuangi. Bro, unapitia challenge gani?
Challenge yenye niko nayo manze ni ganji.
Maweng.
Maweng. Sasa ningekuwa na ganji, ningekuwa nafanya niko na ma content mingi. Sasa ningekuwa na drop doba kwa doba.
So hapo kwa content, ni music unasema kuna music mingi ama content gani?
Ah, ni hiyo music sasa. Yeah.
Unataka ku drop music mingi.
Yeah.
Unataka kufanya collab na msanii mgani?
Wasanii ni wengi. Okay. Sisi chagua niseme specifically cause hii nini yenye niko, naweza sema hii situation yenye niko. Sisi sema huyu msanii ni mbaya, ati huyu msanii ni mbaya.
Wewe ni student.
Mi azi nishamaliza.
Okay. So guys, nataka uambie wasee like unajua sahi I hope so una learn music ya sahi. What do you unaweza sema anything, unaweza sema nini about the music ya sahi?
Umesikia sahii kuna vitu, oh, Wakenya wa supporting 75% of the Kenyan music, they are not played on radio. Nasikia hiyo story ya Eric Omondi anakuja hapa anasema upcoming musicians watoe ngoma mingi ndio wachezwe kwa radio.
Kwa redio.
Another issue ilikuwa like, are these guys, kwanza nataka kuja hapa Devirui. Hii story nataka tuipige hapa. Unajua napenda this is Devirui. Hapo nataka kujiintroduce kiasi.
Ah, man, I'm Devirui. Devirui Official on YouTube and also Devirui on Facebook.
So guys, kuna hii issue imekuja like upcoming musicians, kwanza Kenyan music haichezwi kwa radio.
Yeah.
Tunasikiza music ya country zingine. Mnasikiaje juu hiyo story? Na hii kitu ni Eric Omondi amechukua kwa, amepeleka kwa nini parliament, amepea wale wase walikuwa industry wasanii wa raise hiyo issue, alafu hiyo issue kwenda ndio ipitishwe parliament. Unasemaje juu hiyo issue?
Enyewe ukiangalia most of the music yenye inachezwa, like ukiangalia most of the Kenyan channels lazima wachezange content za majuu ndo juu mafan, unajua kitu ina depend na music ni mafans.
Majuu. Nigeria, tunasikiza Nigeria sana.
Mafans sasa unapata wana demand, ka ukipata ile wana request request, unapata msee ana demand ile nini ya majuu, content ya majuu.
Okay, Wizzy Trevi. Unasikia wasanii wana like hii kitu ilikuwa like Wakenya tukianza sisi kama upcoming musician mkianza kuchezwa 75%, will you deliver? Mtadeliver hiyo 75%? Mtakuwa mkitoa music worth 75% na music clean, mafans wasikize.
Yeah.
Uko ready?
Niko ready.
So guys, kwa hiyo story, hiyo ndio story ina trend sahi mbaya sana. Like
Yaani unajua hapo hufai kuongelea ati nini inachezwa percentage ngapi. Kitu wenye unafaa kuanza ni kusupport hawa wasanii wenye wako huku chini ndo watoe content mingi.
ikuwe ni bottom up.
Ndo inache kitu kama bottom up sasa.
So like pia kwa music manze, it's better. Let me tell you guys, these guys wainuliwe, alafu hiyo music itafika hapo ndio ichezwe, si ndio?
Upcoming wainuliwe. Ndo ichezwe sasa.
Guys, and ukisema upcoming wainuliwe, venye Devirui amesema, unasemaje juu ya hiyo story upcoming wainuliwa? Tunaweza sema mafans wanaweza support aje upcoming musicians hadi wafike somewhere ndio pia waanze kucheza 75% hiyo
Okay, naweza sema by sharing links na kuwatch hizo videos na pia subscription, akuwe wana subscribe.
links.
Msa akitumiwa link asikuwe ana ignore, like anaiview, anaiendea, then anawatch hiyo ngoma, anaisubscribe, ana comment, ana like pia hivyo.
Okay, Devirui, uko na challenges gani?
Mi just like Wizzy Trevi amesema, most upcoming wanatakanga ganji, pesa tu.
Pesa. So unaweza mnapendanga kuwa under management ama kujisimamia?
For now ili tujisimamie ndo tukipata exposure then management inakuja.
Okay. Devirui amesema mjisimamie. Uko na pesa ya kujisimamia wewe?
Of course sina, lakini kuna venye unaweza jisimamia. Yeah. So
So under nyi mna rap, si ndio? Nyi ni marappers. So under rapping una team sani mgani Kenya?
OG Khaligraph
OG. Nawe?
ni huyo huyo Khaligraph.
Uko na dem?
siwezi kosa.
Uko na dem?
Ndio. Sisi kosa.
Wase vijana wadogo wako na madema hapa, but of which
Unajua, lazima
Kwani
this school
ujipange mapema.
shida iko wapi?
ujipange mapema. Mbona mna prefer kujipanga mapema before mko na pesa ndio mjibuild nje?
Like for now si ati tumefanya hivyo, just that unaweka tu plan aje in 5 years ndakuwa somewhere, na kuna mtu lazima akuwe huku akikupea support na kufuatilia vile unaenda.
Okay. Hapo nyinyi ma musicians, okay. Like mlianza kuimba lini? Mlianza kuimba lini Wizzy Trevi?
Mimi nimeanza kuimba. Okay, mimi nimeanza kuimba nikiwa.
A short story about your journey music.
Yeah. Okay, mimi nimeanza kuimba nikiwa class 6. Nikiwa class 6. Of which hapo kitambo nilikuwa kutoka class 3. Nilikuwa napiganga music lakini nilikuwa naandika andika tu, lakini si ile kali, yani zile haikuwa kali. So kitu nilikuwa nafanya huko shule, nilikuwa napiga I was also a dancer. So nilikuwa napiga dancing.
Wewe ni dancer.
Yeah. Nilikuwa napiga dancing na kuchukua hizo vitu kama mashairi hapo shule, kuperform hizo ma activities. So hiyo story na Raima kitambo nifike class 8. Hapo katikati tulikuwa tunafanya hiyo music bado, but nilikuwa naimba masong za wenyewe. Yeah. So ikafika class 8.
Ulikuwa unapenda kuimba song ya nani?
Nyashiski. Nyashiski. Naweza sema msee. Nilikuwa nampenda sana cause muziki yake ilikuwa inanibamba kiplani. So nikafika class 8, nilikuwa nadai nitoe song, lakini wazazi wangu walikuwa wakali sana.
Hakuwa na support.
Of course walikuwa na support, lakini walikuwa wakali sana, yani walikuwa harsh, harsh, harsh sana.
They were harsh to you.
Yeah. So nikasema tu acha nitulie. Nikatulia kufika form 1, kufika form 1, form 2, manze nikaona manze acha nitoe song. Kujua kugundua ngoja kwanza.
Song yako ya kwanza ni gani?
So kugundua nadai kufanya
Umeacha kierere.
acha hizo bana.
Iko na kierere.
So hiyo time waligundua ati nataka kutoa song. Hiyo manze nilikaliwa sana, nilikaliwa sana. Hiyo manze mimi nikakubali na situation. So kukubali na situation nikanyamaza tu. But ikafika form 2 nikiwa katikati ndio tukaunda kigeng fulani na mbogi fulani na wase fulani hapo. Ndio tukamanage hapo hivyo tukapiga song ya group ilikuwa inaitwa Beba. Ilikuwa inaitwa Beba.
Beba.
Beba na
Uko na kapela, piga kapela kidogo ya Beba kwa fasi yako.
Beba na mashore kipao nikubeba nga.
Pigia wafans huko. Twende.
Beba na mashore kipao nikubeba nga. Kinipata kwa keja nikubeba na. Kwanza mikipata zile vitu teza nga. Napiga chimba dijolo mwaga ndani. Yeah.
We, kali.
Hivyo saa.
Ilikuwa kali.
So tukapiga hivyo. Yeah. Tukafika sasa ikafika mahali fulani hawa si wakaanza kujikata. So nikabakia mwenyewe.
Ukabaki solo.
Nikabaki solo. So then ikabidi nikafikiria, nikafungua channel yangu. So kufungua channel yangu hapo so ndo nilianza tu kuweka tu kwanza tu freestyle. Kuweka tu freestyle. Kuweka tu freestyle kufika form 3. Manze nikaona acha niingie studio nitoe song. Hizi freestyle nitafanya hadi lini? Kufika form 3 nikapiga odo moja inaitwa They Call You My Four, but usiniambie nipige.
Hiyo sikuambii.
Usiniambie nipige. So nikapiga hiyo audio, sasa iko YouTube lakini haina video. Lakini kuna venye nimeipangia. So like sasa iko YouTube na wale wasema manze mje watch, mnaweza iangalia pia.
Inaitwaje?
They Call You My Four. When They Call You My Four
They Call You My Four. Iko Wizzy Trevi.
iko with the Trevi channel is Trevi. Yeah. So iko hivyo.
So umepiga hiyo They Call Me My Four.
They Call You My Four na kuna makolabo nimefanya na kina Tremi Silent, King Mfalme.
Jimmy Silent, King Mfalme.
Yeah. So tumepewa nao wase makolabo kaa 4 hivi. Yeah, pia ni kali.
So hapo kwa parents, unaweza ambia ma parents wasaidie aje upcoming? Kama mtu yako na talent, wanaweza msupport aje?
Okay.
Like advice kwa ma parents wanakuwatch.
It's kwa parents. Okay, naweza sema mazee wa take time kuwasikiza na kuangalia ile kitu ile mtoto wao anafanya, like kama ako na hii kitu manzee kuwe wanaiangalia sana, wasikue harsh, ndo hadi huyo mtoto manzee aone nyewe hii kitu manzee ina make sense pia.
Wanafanya.
Yeah, so wakuwe wanaiangalia, wachukue time waiangalie waone iko aje.
Fiti sana. Tunarudi kwako utuambie hiyo story ya kitu tunataka kufanya, kitu umeplania watu. Tuingie kwa Devirui, Devirui mwenyewe.
Yeah.
Mbona ukajiita Devirui?
Devirui. First of all, Devi is my name.
Your real name.
Davis Isaac.
Okay, ukiendelea kupeana jina yako, peana story yako.
Alafu saa Rui imetokea tu na challenges zenye nimepitia here and there. Unajua maisha ni ups and downs.
Iko udebo kiasi.
Saa ndo nikaamua acha nijiite tu Devirui.
Devirui.
Saa my music journey It's been long.
It's very long.
Back from 2010 kuandika tu ma poems. Nilianzia tu ma poems by the way.
Ukiwa class.
Class 4 hapo kitambo. Kurhyme rhyme hivi. Ndo nikafika somewhere 2012 13 hapo. Ndo nikaona music inaweza.
Inaweza.
Naweza rap, naweza rhyme, naweza imba, kuandika andika hivi machorus. So ikaanza hivyo. Saa around 2015 ndo nikapatana na wasee wenye walikuwa exposed na hii career ya muziki. Saa ndo wakaniintroduce kwa game sasa. Ndo kuanza kurap rap hapo, kutoka toka mtaani. Then
Toka about song ya kwanza.
song ya kwanza saa ilikuja 2019 after saa tumeachana na hao wasee. Saa kakuja nikafanya song moja hapo na Ray B, Trimmy Silent na kuna boy mwingine hapo. Saa ilikuwa inaitwa Cheza na Mimi.
Cheza na mimi. Piga hiyo acapella ya chorus.
Cheza na mimi, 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 cheza na mimi. Do you wanna dance with me? Me? Cheza na mimi, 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 cheza na mimi. Do you wanna dance with me?
Hey.
Saa hapo saa ndo nilianza kupata exposure.
Kali sana. Ukapiga hiyo, wewe ndio ulipiga hiyo chorus.
Mi ndo nilipiga chorus na verse moja, na wasee wengine wakachukua verse moja moja. Saa ilipofika 2020 hapo ndo tukakuja tukapatana wasee wengine hapo, tukaunda saa group moja hapo inaitwa The Bantus.
The Bantu.
Tukapiga Shikanga, ndo ikasonga hivyo.
Shika.
Kafika nimefanya fanya tu masongs hapo na wasee wengine, lakini aya
Piga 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 verse yako ya Shikanga. Ulikuwa sure tunakwambia upige tu hiyo verse ya Shikanga. Piga verse ya Shikanga.
mnanipea challenge.
Piga tu verse ya Shikanga.
Sawa. Kama kuna mbogi sitacheza nao, rende yangu sioni nikikuja nao, wasupa wako fiti niko rada nao, kama wamesleki ninapita nao, msupa anadai tuko in touch, kila siku format ni kuchat. Mi siwezi penda kama kuna distance, utapewa nini ili kuje ma, sitaki beef na janda nimetiki, geuka nyuma KCC ni fiti, ebu rombosa na kucheki kwenye 3D, nimeban ka kitu kameshika na pitisha hiyo kitu chain and the mos mos, siwezi faa chain mi ni boss boss, hizi madawa zangu hii ni dose dose, nina meditate nina dose dose.
Kitu chain the mos. Kali sana, kali sana. These are best acapella kwa DEVIRUI mwenyewe.
Saa hivyo ndo tunafanyanga. So it's been like that. Hapa saa 2020 after Shikaga ndo hiyo pandemic imeingia ikaleta challenge sana.
After Shikanga pandemic ikaingia, hakuna kitu, challenge mingi.
Ndo hiyo saa tunajaribu kupush saa
So unaweza ambia mafans nini wakusupport aje?
mafans tu tupee support by subscribing, viewing, commenting. Unajua ukicomment unatoa msee makosa, anarekebisha next ndo umsikie vile ulikuwa unadai achape hiyo nini yake.
It's been a very big, big story zenu ni kali wasee manze. Mi napenda story zenu. Mi naweza ambia tu wasee like kama umesikia acapella sawa wasee.
But
This is one of the best guys wenye unaweza taka kusupport kwa life yako manze. So like what I can tell you guys, like ingia kwa DEVIRUI channel, msubscribe. Ingia kwa Wizzy Trevi channel, msubscribe pia. So mi naweza taka kuulizia, so tumefika hapa, so mnataka kuanza mnataka kutoa song sasa, si ndio? Mnataka kuanza kutoa music, like kuna challenges, mostly say kuna challenges mingi guys. Kama kuna any kind of a support guys, follow these guys. These are one of those guys zenye unaweza taka kusupport, those managers, wale wase wanataka kumanage watu. Come along, come along. Kuja kwa Wizzy Trevi. I trust this talent. I trust these guys are one of the best guys. Mnaweza taka tu kusupport tu hawa wasee, like they are best. So Naweza kutaka kuulizia story gani tena? Nini sijauliza? Okay, unaweza nini cha kuuliza unataka kuambia watu?
What's my name?
Your real name.
Yeah. Okay, niulize hiyo Wizzy Trevi imetoka wapi?
Okay, your real name. Okay. Oh, Wizzy Trevi imetoka wapi by the way?
Yeah. Wizzy Trevi imetoka, okay, acha nianze na Wizzy. Wizzy imetoka kwa wasi fulani, kwa wasi fulani, yani ilikuwa like ni mbogi yangu. Ni venye ilikuwa na waroga kimistari. So akasema acha waniite Wizzy, yani hiyo kuwaroga yani. So pia mimi nikaona yeah,
Wewe ni Wizzy.
Wizard.
Wizzy, hiyo Wizard sasa venye ilikuwa naroga mistari.
Wizard, wizard.
So pia mimi nikaona acha ni add ZY kwa my own na nini. Naweza sema aje sasa?
Na Trevi.
Like yeah, na Trevi imetoka penye nilikuwa na Trevi sana. Yeah. Hiyo jina nimepewa na Trife.
Uko na? Trevi ndo?
Trife yani hiyo ni kama kustruggle.
Kulikuwa na struggle.
Ni kama kustruggle. Yeah.
Tuseme kustruggle.
So hiyo Trife sasa ikatokea with Trevi. So nikaona hii sasa tu niweke ikae with Trevi. Na ikakuwa hivyo na with Trevi ikatokea hivyo.
Kali. Kali sana. Hiyo ndio siku nimekuuliza, si ndio?
So umejua?
Thanks guys for watching. Like kama ndio the first time unaingia kwa hii channel, give us a big subscriber.
Keep following.
Tu subscribe kwanza. Nataka tu hii story haijaisha. Mimi kuna kitu hamjaniambia. Kuna kitu nataka tu mniambie kitu ya kwanza. So mimi nataka kitu ya kwanza sijui utapiga, nataka unipe ya kabela the best verse umeiandika. The best. Alafu the best verse umeiandika. Nataka hao wasi wana watch nini like wa support bana. Wapige tu best. Ile unasemanga hii nayo ulipiga sana. So like tayarisha best best. Meanwhile guys, this is ASHERI Home TV. Follow us Facebook ASHERI Home TV, follow us YouTube, subscribe to our channel ASHERI Home TV, follow Facebook, YouTube, even Instagram ASHERI Home TV, and we keep vibing. Tunaanzia na nani?
It's crazy.
The best, the best,
First
The best of my best.
yeah.
come, first serve.
Yeah, the best, the best, the best verse umeipiga tu ukasema tu ukipiga tu msee hii hata ukipiga tu prezo na kupea do.
Sawa, sikia. Wizzy Trevi, now you see the cast I step in. Nimekuja nimefika na mavaccines. Kuwapa ama more nyau fucking mbwakin ama nini. Nimeshikilia nime hold tight. Never mother wanna dare wanna fuck out wanna cast out. On my nigga see kata this in my blood. In the head for the journey on my father. Now be ready for stumble on our feet. You pocket this kosa I'm to easty. Zo story fake mona bonga zimela kisans. Nimekuja na machete kuzikata domo zenyu kuwafinya kama zembe. Iyo kazi mimi napenda. Do stop every shit now you putting around. My nigga pull up your sense. Don't ever think everybody got with the fuck a chow danda. Me the beasting. Ukicheza ndako pinji. Ndako sting muse slay nigga like you kwa life bado. Nasijali ipetari ile alami na chesi halifike mbali shike mali. Na sichoki walai. That's why I'm a free guy trying to keep this on my eye. That's why I'm a free guy trying to keep this on my eye.
That's why. Ooh.
Yeah.
This guy, this is the banger guys, this is a banger. So what keep you like unaweza andika verse kali kama hiyo?
No?
Nini inaweza kufanya, nini na kuinspire unaandika verse song
Okay, kuandika song. So like nafaa kuwa pia mi yani huwa na feeling like nikuwe kama mse fulani ako mahali fulani.
somewhere?
Yeah, ako somewhere. So like kuna hawa wasi huwa anapiganga rap. So pia mi huwa nafanyanga hiyo rap. Yaani pia mimi nijikute siku moja niko hiyo place yenye wako. Pia mi nani na compete na najicompete mimi mwenyewe. Yeah, nione pia mimi nifike siku moja, yani nifike mahali fulani.
Talk about your background life.
Background as in?
Background life yako tu, ile life tu ya home. Like kitu unaweza ambia tu, kitu unaweza bonga tu imente msee fulani.
Oh.
Kitu ajiju yako na life yako.
Okay, life yangu manze. Mimi ni msee nimetoka familia si tajiri, si maskini, niko katikati. So like lakini sisi pata hiyo support full kutoka kwa wazazi. So pia mimi kuna venye najipigania. Sitaki hiyo yao, najitakia yangu. So yeah.
That's best.
So
Hivyo tu, si ndio?
ni hiyo tu.
Guys, manzee mnafaa tu kusupport manzee with Trevi manzee. Best, best. Ingie kwa DEVIRUI, the big, big Rui in the building. Nataka tupige fasi yako kali.
Yeah.
Tumesikia tu penye vitu Trevi amefanya hapo. Utapita kweli?
Sawa.
Twende.
Hawa mamaza nadai kukuwa na form ni kuwa na sisi. Tumisale najidai nataka zido sitaki kuchizi. Kunifikia walai moro na kuimiza kupiga tizi. Kangezekana ni claim takuwa the king of hip hop Kisii. Kesho nipate kofisi kama unataka ka meeting. Vile masimba na kaa ni lazima waseme machizi ni sisi.
Sisi.
Vile masimba na tesa ni lazima waseme mazishi ni sisi. Kani kolabo nataka mwenzangu ni ganji na saka ni dish. Sijashika mic lakini na mani ndakuwa nazo mingi ndashika tambili lakini samawa za kili nitakuwa lini napando kichwani na mingi mistari bado kitambo kame kasaba na ngoja na sasa sitaki kufilisika nikirusha siwezi kurudisha kurudi nyuma nayo nitalipa nataka kufunza na burudisha wakazi ni kazi the niggas are trying so hard to copy masimba nyacheki tanadi kijauri Kisii Nairobi Mombasa Kigali nipate shughuli ninunue kagari nifanye shughuli niendeshe kagari kwa hizo shughuli dijendo askari tunalinda msiki twachunga zilaini kutunga mistari kufunga mabaki bila kifumba macho sini hatari na
Kikufilisika. Woo! Kali sana, kali kali sana, kali sana. Buda, nini nakufanya unaandika first cover hiyo kali?
First of all, those people I look up to, I usually look up to Eminem.
Una look up to nani? Eminem.
Ananibamba na storyline yake na vile anaideliver inanibambanga.
Manze, kali sana.
Halafu kitu ingine just vile tu life iko unatoa inspiration huko.
Inakuinspire tu venye. Very touching. A very ile story yenye wasee hawajui background yako.
Hivyo. Background. I think mi ni msee najulikana tu vile.
So unaambia mtu akujue, kuna haja akujui your background hiyo ni like hiyo kustrive and everything.
Kustrive.
Hiyo picture tu
Kustrive is just mazee wasee tunapitia mingi. Huwezi jua msee akismile hivi, huwezi jua kitu yenye iko behind the smile.
anaficha vitu mingi. Manze.
Hivyo tu.
Very touching manze. Wizzy Trevi, ambia mafans kitu bana. Ambia waambie kitu ya mwisho alafu unaweza ambia mafans ni kitu ya mwisho.
Okay guys. Okay, manze mimi nawashukuru kwa support yenye mnatupea. Yeah, first of all kwa hii channel ya msee huyu Turbo C, Turbo the Prince ya ASHERI Home TV.
ASHERI Home TV.
Yeah. Manze pitia huko kwanza msubscribe na mwatch hii video na mview, manze mshare link. Pia msinisahau, pitia kwa yangu. Msisahau na DEVIRUI, kitu kubwa. Pitia kwa yake bado. So keep on manze supporting us. Nashukuru sana.
This is Trevi, this is Trevi anasema follow him is Trevi and everywhere. Everywhere is Trevi.
Everywhere we stream.
YouTube is Trevi, IG with Trevi, Facebook with Trevi, USG Forever Fans, what music, but main key ni with Trevi. Kwa ile kamera DEVIRUI, bonga na mafans alafu waambie vile unataka wakufanyie.
Mafans, tupe tu support by viewing, subscribing, I repeat, turn on the notifications, keep commenting. Rekebisha wasee. Yeah.
Hizo comments zinatujenga sana, si ndio?
Zinajenga sana. Unajua msee ukipitia huku kwa hizo ma comments unaona nilirhyme kitu fulani wrong ama nafaa kupea wasee content fulani hivi. So DEVIRUI official, DEVIRUI everywhere.
DEVIRUI, DEVIRUI. Guys, so thanks for watching this video. Subscribe to our channel. We are on our road. Ama inakuwa ni road ama ni what?
On the way, on the highway.
We are on the way to 500 subscribers, 1000 subscribers, 10K subscribers, 50K subscribers, 100 subscribers.
100K, 100K, 1M.
Guys, if you can't support us, what do you want to support? Support wala si wamesha make it, guys? No. Just give us a big subscriber. Now, these guys will be coming to this channel anytime, everywhere. Like wakitaka ku launch ngoma. Bro, guys, whatever,
And anybody, mtu yeyote anadai ku.
even I need upcoming musicians. Mi nataka tu upcoming musicians. Kama wewe ni upcoming musician manze, come through and we gotta do a very big, big job, guys. Thank you for watching. Keep on subscribing to our channel. Subscribe, subscribe. Bye.